Biidhnillahi taala, kwa leo tutaendelea na somo letu na tutaanza pale ambapo tuliposita jana, kwamba tayari nimekushahirimia, tayari nishavaa nguo zangu za ihramu, tayari nishaelewa mahdhurat, yale mambo ambayo ninapaswa kujiepusha nayo, na tayari nishaelewa fidia gani itanibidi niitoe endapo nitafanya moja katika yale mambo ambayo nimekatazwa kuyafanya wakati nipo katika ihram. Sasa kinachofuata sasa ni kuelekea Madina, kuelekea Makka, ambapo ndipo unakwenda kufanya ibada ya Umra. Kinachotakiwa sasa ni kuelekea Makka, ambapo kwenda Masjid al-Haram. Naam. Sasa hapa ndipo tutapoanza darsa leo, na tutajitahidi leo tutafocus na tawaf, na tawafu ndiyo ibada ambayo itayofuata. Sasa hii kwanza ni picha ambayo ina aerial view, picha ya juu inakuonesha Masjid al-Haram jinsi ilivyo. Naona kwa mfano hapo ni Jabal Safa upande wa kulia na Jabal Marwa lipo upande wako wa kushoto. Hapa ndipo kwenye mlango unaitwa Babu Al-Fahd bin Abdul Aziz, au kwa jina jingine ni namba 79. Halafu hapa kuna Babu Abdul Aziz ambao huu ni mlango namba 1 katika milango ya Masjid al-Haram. Hapa kuna mlango unaitwa Babu al-Fath, mlango namba 45. Halafu hapa kuna Babu Umra, mlango namba 62. Halafu hapa kuna Babu Assalam, mlango wa Salam ambao ni namba 24. Hizi namba zitakusaidia kujua ile mlango gani ambao nipo. Na kwa huku kama tunapoona hii picha inakuonyesha sehemu ambapo alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapa ndipo katikati ya Al-Kaaba na sehemu ambayo lipo Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Na upande huu hapa ndiyo ipo ile inaitwa Ruknul Yamani au kona ya Yemeni au kona ya Yamani. Na hapa kuna sehemu ambayo vile vitu ambavyo vimepotea, mfano umepoteza kitu fulani, ukijui kiko wapi, mtu akiokota na kwenda kukipeleka katika jengo liko pale jirani na Jabal mwanzo wanapoanza Jabal Safa. Na hapa inakuonyesha distance ya masafa kati ya Jabal Safa na Jabal Marwa kwamba ni kama hivi, haifiki hata nusu kilomita, yani kama ni 23, anasema ni mile 0.23 miles. Kwa hiyo haifiki hata nusu kilomita kwa masafa ya kwenda kwa upande mmoja. Naam. Na hii ndiyo sehemu ya haram ile ya msikiti, na hii ni sehemu ya juu. Hapa inakuonesha ikiwa utafanya tawafu labda ndani hapa chini, au ukifanya tawafu katika ghorofa ya kwanza ndio utafanya kwenye hii mstari wa buluu, au ukifanya tawafu katika ghorofa ya pili basi utafanya katika mstari huu wa buluu mwingine. Hizi picha zinakusaidia kitu moja muhimu sana kujua kama utafanya tawafu hapa in terms of distance, kwa sababu ukifanya tawafu ndani huko basi utakuta na masafa yako ni karibu sana kufanya tawafu. Ukifanya tawafu ghorofa ya kwanza mfano, masafa yake kidogo yako afadhali, lakini ukifanya tawafu ghorofa ya pili unaweza kukuta masafa yake yako makubwa sana. Kwa hivyo na yote hii inakuonesha ile distance imdapo utaamua kufanya tawafu ima kwenye ground floor pale sehemu ambayo ipo Al-Kaaba yenyewe. Na hii kwa siku za kawaida ambazo kama hakuna msongamano unaweza ukakuta ni vizuri, lakini kwa siku ambayo kuna msongamano unaweza kukuta ni vigumu sana kufanya tawafu kwenye pale kwenye Al-Kaaba. Kwa hivyo unaweza ukajiona kwamba bora ukafanye upande wa juu ukajikuta kwamba ni rahisi zaidi. Naam. Na hapa inakuonesha roughly masafa ya tawaf katika ghorofa ya kwanza, kwamba unajikuta kwamba ni kama ni nusu kilomita, yani unaweza ukajikuta kwa mzunguko mmoja. Na ukienda ghorofa ya pili ni almost over nusu kilomita, yani kwa mzunguko mmoja. Kama utakuwa kufanya mizunguko 7, ina maana roughly utatembea kama kilomita 3.5 kwa kutembea kwa miguu, ikiwa utaamua kufanya tawafu katika ghorofa ya pili. Na niliwahi kupima na nakumbuka kwamba inaweza kukuchukua muda dakika 45 ukiwa unafanya tawafu ghorofa ya pili ikiwa kwa mwendo ule wa kawaida, lakini uko kwa mwendo wa mdogo sana unaweza muda ukazidi. Na ukifanya ghorofa ya kwanza inaweza kuchukua kati ya dakika 35 na mpaka 45, lakini unaweza ukafanya chini ikiwa hakuna msongamano, unaweza ukafanya muda mchache kwa msongamano. Unaweza kwa wewe uliofanya tawafu huku juu ukamaliza, huyo aliyofanya chini bado hajamaliza. Kwa hivyo hili ni la kutanabahi wakati wa kufanya tawafu. Na sasa hapa tunaona picha nyingine vile vile ambayo inaonyesha Masjidul Haram, na picha hii imepigwa kipindi kile ambacho cha Hajj katika miaka iliyopita, na hii taswira hii inakupa tofauti na taswira ya Hajj ilivyo kwa mwaka huu. Utakuja kuona baadaye vipi kutokana na maradhi ya COVID kuna baadhi ya restrictions zimewekwa. Kwa mfano hata kukaribia Hajarul Aswad haitowezekana kabisa kutokana na restrictions wapo kwa mara hii, na vile vile kuswali kwa social distance, yani kwa nafasi na masafa kati ya mtu na mtu. Haya ni mambo ambayo serikali ya Saudi Arabia imeamua kuyaweka kwa ajili ya usalama wa mahujaji, na kama tulivyosema kwamba mahujaji walioruhusiwa kwa mwaka huu ni 60,000 tu dunia nzima, wakati 15,000 watatoka Saudia na 45,000 watatoka katika nchi nyingine, na nchi nyingine ni zile tu ambazo zitakuwa tayari hazina restriction kwa upande wa Saudi Arabia kwamba watu wake hawezi kuruhusiwa. Kwa hivyo bado kuna protocols nyingi za kuweza kutekelezwa kwa ajili ya kufanya haji kwa mwaka huu. Naam, hii inakuonesha labda baadhi ya hoteli ambazo zipo pale jirani na Masjidul Haram. Kuna Abraj Makka ambayo kwa jina nyingine ni Hilton, kuna Abrajul Bait, na hapa kuna ule mlango wa Al-Kaaba, na hii hapa ndiyo Maqam Ibrahim. Hapa ndipo alipokuwa akisali Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, na hapa ndipo kile chumba cha Al-Kaaba ambacho kinaitwa Al-Hatim. Hatim ni kwamba hii sehemu kwamba ilipojengwa Al-Kaaba kilikuwa ni sehemu ya Al-Kaaba, lakini baadaye ilipovunjika ikajengwa kabakia kama kiko nje katika hali kama mnayoiona. Na hapa ndipo kwenye hiyo Hajarul Aswad, kona ya jiwe jeusi, na hapa tena kona ya Yamani, ile Ruknul Yamani, na hii kona nyingine hapa inaitwa Ruknu Shami, kona ya Shami, na hii hapa inaitwa Ruknul Iraq, kona ya Iraq. Yani zile pembe nne za Al-Kaaba zote zina majina, na majina haya yametokana na sehemu inayoelekea. Hii imeitwa kona ya Iraq kwa sababu huku ndio upande wa kuelekea Iraq, na hapa imeitwa kona ya Sham kwa sababu huku ndio upande wa kuelekea Sham, na hii imeitwa Ruknul Yamani kwa sababu huku ndio upande wa kuelekea Yaman, katika mfumo na mpangilio kama huo. Na huku ndipo utakuta ni sehemu ya kuelekea kwenye maji ya kunywa, maji ya Zamzam, na hapa ukielekea Safa. Bear in mind ni kwamba utapokuwepo katika Masjidul Haram kuna signs ambazo zinakuonyesha wapi pa kuelekea, nini cha kufanya. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi sana ukawa na hofu kwamba utapotea. Hapana, kuna direction nyingi sana zinakuongoza wapi uende na vipi ufanye utakapofika. Na hapa ni mlango ule Babu Fahad bin Abdul Aziz kwa ndani, na hii hapa labda tufanye mazoezi kidogo, kama unaweza kutaja majina. Na unakumbuka hii hapa ilikuwa ni kitu gani? Ijibu mwenyewe, sina haja ya kukuuliza. Naam, ni makamu Ibrahim. Je, hapa unapokumbuka hii sehemu hii hapa ni sehemu gani, inaitwa kitu gani? Jaribu kujiuliza hilo swala. Naam, hii ni Hijrul Kaaba, ni kile chumba cha Kaaba au Hatim. Je, hapa unakumbuka ni kitu gani kinaitwa hichi hapa? Naam, hii ni kona ya jiwe jeusi ambapo penye Hajarul Aswad, Hajarul Aswad. Je, hii hapa kona hii unaikumbuka ni kona gani katika zile kona nne za Al-Kaaba? Naam, hii inaitwa Ruknul Yamani, kona ya Yamani. Je, na hii hapa unaikumbuka inaitwa kona gani katika zile kona nne za Al-Kaaba? Naam, hii inaitwa kona ya Sham. Je, na hii hapa unaikumbuka inaitwa kona gani ambayo ni ya mwisho katika hizi? Tayari una ya Hajarul Aswad, tayari una kona ya Yaman, Ruknul Yamani, una kona ya Shami, Ruknul Shami, na hii inaitwaje?
Na hii ni kona ya Iraq. Naam. Na huku ndipo kuelekea kwenye Safa na hii. Kwa hivyo sasa tutaanza ile nguzo ya pili ya umra ambayo ni tawaf. Kwanza tawafu hii ambayo utaifanya wakati unafanya ibada ya umra inaitwa tawaful qudum, tawafu ya kuingilia. Kumbuka utakapokwenda kufanya ibada ya haji na umra utakuwa na tawafu tatu utazifanya. Tawafu ya kwanza inaitwa tawaful qudum, tawafu ya pili inaitwa tawaful ifadha, na tawafu ya tatu inaitwa tawafu alwidaa. Ya kwanza ni tawafu alqudum, tawafu ya kuingilia, yani ya kuingilia Makka. Hii inafanywa wakati unafanya ibada ya umra peke yake. Halafu utafanya tawafu alifadha au kwa jina jingine inaitwa tawafu ziara, ambayo ndiyo unaifanya wakati unatekeleza ibada ya haji ambayo ni fardhi kufanywa vile vile. Halafu kuna tawafu alwidaa, tawafu ya kuaga, ambayo utafanya tendo lako la mwisho kabla ya kuondoka Makka. Utakwenda msikitini kwenda kuaga kwa kufanya tawafu ya kuaga ambayo inaitwa tawafu alwidaa. Kwa hivyo kumbuka hizi tawafu tatu: tawafu alqudum, tawafu alifadha au tawafu ziara na tawafu alwidaa. Naam. Sasa kwa ufupi, utakapofika Maka na ushafika Masjid al-Haram, kumbuka upo katika ihram, utakuwa uko kwa mtu ambao unafanya talbia. Kwa hivyo mambo ambayo kwa ufupi yatafanyika wakati unapofika msikitini Masjid al-Haram, kwanza kumbuka jiwe jeusi, ambapo ndipo utakapoanzia tawafu al-Hajar al-Aswad. Kumbuka kwenye tawafu kunakuwa na vitu viwili kwenye tawafu hii tu ambavyo utavifanya, vinaitwa al-istiba' na ar-ramal. Tutakuja kuvizungumzia kwa urefu hapo mbele. Halafu kuna rakaa mbili za tawafu. Naam. Sasa unapowasili Masjid al-Haram, mfano umetokea Makka, imetokea Madina au umetokea Jeddah, inategemea ni sehemu yote unatokea, basi ni sunna kuoga josho. Na josho hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya. Kama unataka kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, si lazima. Hili jambo la muhimu kwamba si lazima. Kwa hivyo kwamba kama hujapata josho, na vile vile ni bora ukapumzika kwanza wakati unapofika. Mfano umefika labda umetoka Jidda na machofu ya safari na machofu ya kusubiri pale airport kwa muda mwingi mpaka ukawa cleared kuweza kwenda kupanda basi na kwenda kuelekea katika sehemu ambayo umefikia. Ni safari ambayo ina misukosuko na mikiki mingi. Kwa hivyo unapofika ile sehemu ambayo umefikia, ni bora kwanza ukapumzika, usiende moja kwa moja kwenda msikitini kwenda kufanya tawaf al-qudum, kwa sababu ya kupumzika, ili kuweza kuregain energy, kuweza kupata nguvu kidogo na kuweza kuwa tayari kwa kufanya ibada hii, ili ukiwa fresh, uko vizuri kabisa katika hali yako ya kimwili pamoja na kiwiliwili. Kwa hivyo moja katika sehemu hiyo ya kuweka mwili uko vizuri pale unapopata josho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapofika, alikuwa anafika katika, alikuwa akitulia dhutua katika kitongoji kimoja nje ya Makka, alafu ndipo alipopumzikia, kisha akapata josho, ndipo baadaye akaingia Masjidul Haram kwa ajili ya kufanya tawaf. Naam, nakumbuka utakuwa unakwenda msikitini sasa, ushapumzika, unaelekea zako Masjidul Haram. Hii itakuwa ni kwa mara yako ya kwanza unakwenda kuona msikiti. Kwa hivyo unapofika msikitini, jambo la mwanzo kumbuka zile dua ambazo unaweza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma ftah li abwaab rahmatik, au zile dua ambazo unapoingia msikiti unasema a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Na hii ni dua nyingine ambayo unaweza ukasema, na hizi dua hizi zote, o Allah, ya Allah mjalie Muhammad umfikishie salamu, omba ewe Allah nifungulie milango ya rehema zako. Au unaweza ukasema ninajikinga kwa Allah aliye mtukufu, wa biwajhi alkarim, na kwa uso wake ulio mkarimu, wa sultanihi alqadim, na ufalme wake wa kale, min ashaitani rajim, kutokana na sheitani aliyerujumiwa au aliyefukuzwa. Kwa hivyo hizi ni dua ambazo, na kama huzijui, kuna dua zile ambazo unaomba kila unapoingia msikitini, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Sasa umefika Al-Kaaba, Masjidil Haram, na kwa mara ya kwanza sasa ndo unaiona Al-Kaaba ile pale. Sasa hapa unapofika wakati huu ndio patakuwa unyanyue mikono kama utataka, na hii kama utataka, kwa sababu hivi ndivyo wakifanya Abdullah ibn Abbas. Na vile vile hakuna dua yoyote iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama aliomba dua fulani. Kwa hivyo hapa una fursa ya kuomba dua yoyote, na vile vile usijenge hisia kwamba lazima uingie msikitini kwa kupitia mlango maalum. Hili usiweke katika akili yako. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka aliingia katika upande wa juu, yani kwa upande wa juu yake, lakini hii haimaanishi kwamba ni lazima na wewe uingie katika sehemu hiyo. Na vile vile ikiwa utaingia kama alivyofanya Mtume ni aula, ni sawa, lakini hakuna hisia kwamba ni lazima ufanye hivyo, sije ukajipa taklifa ambayo haihitajiki. Sasa hili hapa ni picha la Hajarul Aswad, na tutajaribu kuelezea utaratibu wake kwa mujibu wa Sunna, kwa sababu hapa ndipo starting point ya tawafu yako. Unapoanza kufanya tawafu lazima inaanzia kwenye Hajarul Aswad, kwenye jiwe jeusi. Kwa hivyo utatakiwa uelekee moja kwa moja kwenye Hajarul Aswad kama ikiwezekana. Hii jambo ikiwezekana ni muhimu sana, kwa sababu unapofanya tawafu unaweza kutakuta msongamano mkubwa sana, na katika msongamano huu unawezekana usifike ukawenda ukalibuswa ukaligusa. Ikiwezekana utakwenda mpaka utaligusa na kisha uliguse kwa mkono wa kulia. Haikuwezekana libusu, na ikiwezekana weka kipaji chako juu yake kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku ukisema Allahu akbar au bismillahi wallahu akbar. Zote mbili zimethibiti kutoka katika sunna kwamba unaweza ukaanza kwa kusema Allahu akbar au bismillahi wallahu akbar. Haikuwezekana kulibusu, liguse kwa mkono wa kulia tu, ya utaligusa labda kuna msongamano, kisha utabusu ule mkono wako wa kulia, kama haikuwezekana. Na haikuwezekana hilo kutokana na msongamano, unatakiwa kufanya tu liashirie kwa kusema Allahu akbar bila ya kubusu mkono. Nasema tu unakaa unalifesi, unalitazama Allahu akbar. Ukishamaliza ndipo hapo unakuwa sasa uko tayari kwa kuanza tawafu yako. Naam. Na kumbuka hii ni tanbihi, si lazima uliguse Hajarul Aswad ili tawafu yako ikamilike. Ukiashiria tu kwa mkono wako na kusema Allahu Akbar inatosha. Usiwasukume wengine ili kuweza kulifikia jiwe jeusi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwagiza Umar bin al-Khattab. Alimwambia kwamba wewe ni mtu ambaye una nguvu nyingi na mikiki mingi, mashaallah. Umar alijaliwa akiwa kidogo alikuwa pandikizi la mtu. Ushaona? Sasa katika hali kama ile alikuwa kwamba alikuwa anaweza kuwasukuma wengine, akamnase kwamba asifanye hivyo. Na vile vile kumbuka, kumuumiza Muislamu ni dhambi kubwa katika ibada. Kwa hivyo na kulibusu lile Hajarul Aswad ni sunna na si wajibu. Na vile vile usisimame kwa muda mrefu kusubiri, yani ukajiwekea mimi maana kila mzunguko lazima nilibusu, kwa bora nisubiri hapa dakika 20, nusu saa, nikae kwenye foleni nisubiri mpaka, haina haja. Hii yote ni kujipa taklifa ambayo hutakiwi kujipa wakati unatekeleza ibada ya hija, kwa sababu ushapewa option, ashiria tu Allahu Akbar imetosheleza na tawafu yako ni sahihi. Kwa hivyo huna haja ya kujikalifisha mpaka uhakikishe kwamba unaigusa Hajarul Aswad. Naam. Fadila za kuligusa jiwe jeusi Hajarul Aswad. Hii kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imesimuliwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ليبعثن الله الحجر اليوم القيامة وله عينان يبصر بهما ولسان ينطق به يشهد به liman istalamahu bihaqq. Yani Allah, hii hadithi imesimuliwa Abdullah ibn Abbas na imo katika Musnad Ahmad wa Darimi kwamba Allah atalinyanyua jiwe jeusi siku ya Kiyama na litakuwa na macho mawili atakayoona na ulimi utakaoongea na kushuhudia kwa kila aliyogusa kwa haki. Kwa hivyo hii hadithi inaelezea tu fadhila ya Ile jiwe jeusi. Na vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashu alhajar alaswad waruknu alyamani yahutani alkhataya hatta, kwamba kuligusa jiwe jeusi na kona ya Yemen basi hufuta au huondesha madhambi kama vile yani inafutika kabisa. Hadithi ni hasan kwa mujibu wa Tirmidhi na sahih kwa mujibu wa Ibn Hibban. Na kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema alhajar alaswad min aljanna wa kana ashaddu bayadan min athalj hatta sawaddathu khataya ahli shirk. Na hii imo katika Musnad Ahmad na kwa mujibu wa Tirmidhi ni sahih. Na jiwe jeusi linatoka peponi na lilikuwa jeupe kushinda theluji, likafanywa kuwa jeusi kutokana na madhambi ya wale waliokuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hadithi hizi zinakupa nini ya fikra ya nini Hajar al-Aswad. Na hapo tunaliona kwenye picha kwa ukaribu zaidi kwamba jiwe hili limevunjika na kubaki vipande vidogo vidogo, na lina history kwa sababu lilikuwa palitokea mafuriko kipindi fulani, na kuna kipindi fulani kuna Waislamu wanaitwa Makaramita katika mwaka 930 Hijria walikuja ili wakalichukua wakaliiba, yani waliliondoa pale, la ikachukua ikapita miaka 20 kabla likaja kurudishwa katika mwaka wa 951 Hijria. Lakini hii ni historical aspect ambayo ndio hivyo vipande ambavyo vimebakia vimehifadhiwa kwenye ile frame ya fedha unapoiona kwenye Hajar al-Aswad kama unavyoiona katika picha. Naam, sasa tutaanza na tawafu al-qudum. Tawafu al-qudum kama tulivyosema ni kwanza, nini maana ya neno qudum? Qudum maana yake ni kuwasili, kwani umewasili katika Baitullahi al-Haram, katika haram, na hapa umeiona Al-Kaaba. Na tawafu ni kuizunguka Al-Kaaba mara saba. Unaanzia mkabala na jiwe jeusi, yani utalikabili lile jiwe jeusi Hajar al-Aswad, na Al-Kaaba iwe upande wako wa kushoto, yani unakuzunguka kwa tunavyosema kwa sisi kwamba ni anti-clockwise, yani saa inakwenda hivi clockwise, wewe utazunguka Al-Kaaba anti-clockwise, yani kinyume na mzunguko wa saa, na izunguke Al-Kaaba mara saba, na unaanzia Hajarul Aswad na unamalizia mzunguko wako pale pale Hajarul Aswad, kwamba huu ndio mzunguko wako wa kwanza. Na kama ulivyosema kwamba libusu jiwe jeusi ikiwezekana, au liashirie kwa kusema Allahu Akbar kila ukifika hapo kwa kila mzunguko. Sasa hapa nakupa hii ni kama ile ni picture nyingine ya kufahamu vizuri. Hapa tunaona kwamba kuna makamu Ibrahim ndio yuko hapa. Hapa ni kona ya Iraq, kona ya Shami, kona ya Yaman, na hapa ni jiwe jeusi. Sasa mimi tawafu yangu nitaanzia kwenye huu mark ya mstari unavyouona hapa, ndipo natakiwa, yani kwa upande wowote huu, sio lazima hapa, naweza nikakaa hapa. Ikiwa ninafanya tawafu ghorofa ya kwanza, vile vile utaangalia marking na signs. Ikiwa ninafanya tawafu ghorofa ya pili, sawa sawa, utaangalia marking na signs, wapi uanzie tawafu yako, na hapa ndiyo pahala pa kuanzia tawafu. Kisha utaanza kuzunguka kwa kufata signs mpaka ukazunguka ukaja mpaka ukafika hapa. Hiyo inakuwa ndiyo mzunguko wako wa kwanza, utakuwa ushamaliza tawafu moja. Kisha unaelekea tawafu ya pili. Kwa hivyo katika tawafu hii ya Al-Qudum kuna sunna mbili ambazo hutekelezwa, zimo ndani ya tawafu hii. Sunna hizi inaitwa, moja ni Ar-Ramal. Ar-Ramal hii ni sunna maalum kwa ajili ya wanaume tu, wanawake hawatakiwi kuifanya sunna hii. Nini Ar-Ramal? Ar-Ramal ni ile mwendo wa ukakamavu, huku na kifua umekiweka mbele na mabega yakipelekwa mbele wakati unapotufu. Yaani kwamba vile unatufu lakini unaonesha kwamba una ukakamavu, kama unajua wanajeshi vile unaofanya unapokwenda ile kama wana jog, na kwa hivyo unakwenda katika mfumo kama ule ili kuonesha kwamba na hii inafanyika katika mizunguko mitatu ya mwanzo ya tawafu. Yaani tawafu unatufu mara saba, lakini katika ile mizunguko mitatu ya mwanzo ndiyo utatakiwa kufanya arramal ikiwezekana. Hili suala lazima ufahamu. Ikiwa kuna msongamano mkubwa haikuwezekana kufanya ramal, kuna haja ya kufanya. Lakini ikiwa hakuna msongamano mkubwa na unawezekana, basi unaweza kufanya arramal. Kwa nini ramal ina history gani? Arramal history yake imetokezea ni kwamba Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kufanya hajjatul wadaa, ile haja yake ya mwisho ya kuaga, alipofika Maka, alipowasili Maka, kabla ya kufika Al-Kaaba kufanya tawafu, wale washirikina waliokuwa wanaishi Maka kipindi hicho, Maka ndio ilikuwa kuja kukombolewa, wakaona kwamba Mtume atakuwa amechoka na watu wake wamechoka. Na kumbuka Mtume alikwenda na watu 100,000 kwenda kufanya haji, ile haji yake aliyoenda kufanya. Kwa hivyo watakuwa wamechoka, watakuwa hawana nguvu tena. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaagiza waende waoneshe kwamba hatujachoka. Ndio maana katika ile mizunguko mitatu wakawa masahaba wanakwenda kwa ule mwendo wa ukakamavu kama wanajogi hivi, na huku kifua wamekuwa mbele wanapofanya zile tawafu za tatu za mwanzo. Naam, na sunna ya pili ni inaitwa al-istibaa. Al-istibaa ni sunna ambayo unatakiwa uifanye vile vile kwa wanaume tu, wanawake haiapply. Na hii ni kuvaa ihram chini ya bega la kulia na kuliacha wazi bega la kulia kwa mizunguko yote saba. Unaona kwenye picha hapa, huyu hapa bega hili la kulia liko wazi na huyu bega la kulia liko wazi. Hii ndio inaitwa al-istibaa, na hii hufanyika kwa ajili ya tawafu al-qudum tu peke yake, ile tawafu ya kuingilia. Kwa hivyo unapofanya kama umevaa uko katika malabisi yako ya ihram, unatakiwa uhakikishe kwamba bega lako la kulia liko wazi. Kwa hivyo ukifika Makka pale unaweza kwa nini ihram yako umevaa umeiweka katika hali tofauti, lakini pale unapoanza tawafu al-qudum, basi hakikisha bega lako la kulia unaliweka wazi kwa ajili ya kufanya tawafu al-qudum ili kuweza kutekeleza sunna ambayo ipo ni sunna al-istiba. Naam. Sasa maelezo ya tawafu ambayo yanakupa kwa ufafanuzi zaidi kwamba aina zote za tawafu kama ilivyozungumza, tawafu al-qudumu, tawafu ziara, tawafu al-ifadha, tawafu al-widaa na tawafu sunna. Tawafu sunna kwamba moja katika sunna kama unapoamkia Masjidul Haram ni vizuri ukafanya tawafu badala ya kusali sunna tahiyatul masjid kama ikiwezekana. Kwa hivyo Al-Kaaba muda wote itakuwa upande wako wa kushoto. Usifanye tawafu huku ukienda kinyume nyume au kuipa mgongo wa Al-Kaaba, au ukienda tawafu ukafanya clockwise, au kuizunguka Al-Kaaba huku upande wako wa kulia. Haya yote ni makosa, sivyo utaratibu wa kufanya tawafu. Pia tawafu lazima ifanyike ndani ya mipaka ya Masjidil Haram. Kwa hivyo usije ukasema kama mimi niko nje ya msikiti huku kwa vile nina masafa naweza nikazunguka nikafanya tawafu. Hapana, hiyo ni makosa. Pia lazima uwe na udhu wakati wote wa kufanya tawafu, unatakiwa uwe na udhu. Hakikisha kwamba upo katika hali ya tohara na una udhu wakati wote unapofanya tawafu. Na mwanamke ambaye yupo katika siku zake, huyu hatotakiwa kutufu aina yoyote mpaka atakapojitoharisha. Kwa nini? Kwa sababu tawafu imehesabika kama ni swala kutokana kwamba atakuwa uko tohara. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Bibi Aisha alipoingia katika siku zake, akaenda akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fanya kila kitu isipokuwa tawafu. Kwa hivyo hapo tukafahamu kwamba kutufu kwa mwanamke hatakiwi kufanya tawafu mpaka pale atakapotoharika. Kwa hivyo utaendelea kutufu bila ya kusita, kama hapana budi enda basi, vinginevyo tawafu yako itabatilika. Yaani ukishaianza tawafu, make sure kwamba unaimaliza. Inawezekana umekwenda kufanya tawafu ikawa ni wakati wa swala, yani umefika pale time ya kuswali imefika. Kwa hivyo ikiwa swala imekimiwa, basi utasita kutufu. Lakini unaposita kutufu, lazima mind yako itambue hii ni tawafu yako ya ngapi. Kwa mfano mimi nafika pale, wakamefika sala ya maghrib, nimeanza kutufu, mshafanya tawafu tatu, nikasikia iqama inafanyika. Kwa hivyo umesikia iqama, nitaacha kutufu na nitajiunga na sala ya jamaa, na itakapomalizika sala nitaendelea na tawafu kwa kuendelea pale pale. Kwa hivyo uweke hesabu yako vizuri, kama hii ni tawafu yangu ya tatu, hii ni tawafu yangu ya nne, hii ni tawafu yangu ya tano. Na ikibidi kwamba unataka kwenda msalani, imetokea dharura unataka kwenda msalani, unaweza kusitisha tawafu na kwenda kujisaidia. Lakini ukishamaliza kujisaidia unatakiwa utie udhu, na ukishatia udhu kabla ya kurudi tena. Na hapa pana kauli mbili. Kuna kauli moja kwamba unaweza kuendelea pale ulipoisitisha tawafu yako kwa kuanzia kwenye jiwe jeusi, Yani kama uko katika tawafu ya tano ukaona kwamba labda bana hapa bana mimi siweta kuna nataka kwenda kufanya haja na msalani, kwa hivyo ukarudi ukawa uko ya tano ukaendelea sita na ya saba. Lakini baadhi ya maulama ambao wamesema ni rai iliyokuwa bora kwamba bora uanze upya. Kwa nini? Kwa sababu wanasema rai hii ni bora na salama, kwa sababu kama sala ukikatisha hurudi tena ukaunga sala, ushanifahamu sala yako unaanza upya. Kwa hivyo kwa tawafu ni kama ibada ya swala mfano wake. Kwa hivyo tayari ile ambayo ulioifanya kabla imeshabatilika. Kwa hivyo wewe unaporudi anza upya, to be on the safe side. Lakini nasema kama kuna kauli mbili, kwa hivyo kama ukiwa umeendelea vile vile kauli hiyo ipo katika baadhi ya maulama. Naam, sasa hili ambalo huwa natokezea mara nyingi sana wakati unafanya tawafu, ikiwa utakuwa na shaka sasa, kuna doubts kwamba huna uhakika ni mizunguko mingapi ambayo umekamilisha. Ndio maana pale mwanzo katika maandalizi, kama utakumbuka, umesema kwamba uwe na kile kifaa kikokotoo ambacho unakihesabia, unajiwekea mark, au kama umekwenda na simu yako basi unajiwekea hii ya tatu, hii ya tatu, unakuwa una hesabu fulani, kwa sababu hasa pale ambapo patakuwa pana msongamano, unaweza ukapigwa pushu ukashukumwa huku mara hata ukaghafilika, hujui. Kwa mfano umefikia, huna hakika kwamba umekamilisha mizunguko 6 au 7, nini ufanye? Simple, usijiumize kichwa. Basi wewe angalia ile minimum number ambayo ndiyo unatakiwa uthibitishe. Kama sina kama umefanya 3 au 4, jalia umefanya 3, hujafanya 4. Kwa hivyo fanya 4 zilizobakia. Sina hakika hii ya 6 ya 5, ushaanza kujiconfuse katika akili yako na wasiwasi, usijishughulishe, ifanye ile ni ya 6, ifanye ile ni ya 5, alafu ufanye 2. Hii ndiyo principle ambayo ipo katika, ikiwa pale imetokea kwa bahati mbaya umekuwa huna uhakika ni mizunguko mingapi tayari ushaifanya. Ikiwa umemaliza tawafu na bado huna uhakika kama ulikamilisha mizunguko yote, yani sina hakika kwamba je nilifanya 7, sasa unaanza wasiwasi huu umekuja, wewe ushamaliza, lakini tena mara sheitani akaanza kazaini akili yako, hapa vipi, 7 zile au sio 7? Kwa hivyo nasema kwamba ikiwa tayari wewe mwenyewe ushamaliza, basi hakuna haja ya kurudia tena tawafu, ile inatosheleza, kwa sababu yule msingi muhimu katika sheria ya qaida al-fiqh inasema al-yaqinu la yazulu bishak, kwamba shaka siku zote, yakini haiondoshi kwa shaka. Kwa hivyo ukitokezea wasiwasi baada ya kukamilika ibada hiyo ni kutoka kwa sheitani, usikushughulishe wala usije ukawa tena una wasiwasi, basi na wasiwasi ile bwana nimepata sijapata, sijui mimi ile bwana simekosea. Usio na wasiwasi, ushamaliza na tawafu yako iko sahihi. Sasa hapa tuangalie vile viguzo vingine ambavyo ruknul yamani. Ruknul yamani kama tulivyoionyesha pale mwanzo, ambayo ipo kwa mkono wa kulia. Hapo ukifika basi unaweza, ikiwezekana utabusu, haikuwezekana wewe pita, huna haja ya kuashiria. Lakini vile vile kwa utaratibu wa sasa hivi wameifunga ile sehemu yote ya Al-Kaaba, huwezi kukaribia. Kwa hivyo ni kubwa ni kuashiria tu, na wakati wa kuigusa, ukiwa umebahatika kwenda kuigusa ruknul yamani, shanifahamu, huna usiseme Allahu Akbar, hii ni kwa ajili ya jiwe jeusi tu. Na vile vile zile kona mbili zibakia, rukni Shamu na rukni Iraq, zile huna haja ya kuashiria wala kuzigusa kabisa, unapita tu kama kawaida. Na usifute kuta za Al-Kaaba, hizi ni mambo ambayo ya mazushi wakati unafanya tawafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugusa kitu chengine chochote zaidi ya vitu viwili tu wakati afanya tawafu, Hajarul Aswad na Ruknul Yamani, kona ya Yamani tu, hakugusa kitu chengine. Naam. Hapa vile vile kuna suala la dua. Je, kuna dua yoyote ambayo imethibiti wakati unapofanya tawafu? Jibu, hakuna. Hakuna dua au dhikri yoyote iliyothibiti ya kufanya tawafu. Hivyo unaweza kuomba dua yoyote au kusoma Qur'an. Usifuate vitabu vinavyotoa mwongozo wa dua maalum kwa kila mzunguko, havina ushahidi. Unaweza kukuta watu pale anakuambia bwana, tawafu ya kwanza kuna dua hii, tawafu ya pili kuna dua hii, tawafu ya tatu, mpaka mwisho wa tawafu 7. Hakuna ushahidi wowote. Unaweza kuomba dua yoyote Unaweza kusoma Quran, unaweza kumtukuza Allah. Na unapoomba dua vile vile omba dua peke yako, usijiunge na kundi kuomba kwa pamoja. Dua pekee iliyothibiti wakati wa kufanya tawafu ni pale kati ya kona ya Yemen na jiwe jeusi, yani ile pale ile sehemu baina ya Ruknul Yamani na Hajarul Aswad. Kila mzunguko ukifika pale unaweza kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Bado.
Hii ndio dua pekee ambayo imethibiti.
Alright. Sasa fanya hivyo basi, story ya nini? Wewe unajifanya mjanja eh?
Na hii ndio dua pekee ambayo ilikuwa imethibiti. Naam. Kwa hivyo dua pekee iliyothibiti ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Allah, tunakuomba utupe yenye kheri katika dunia na yenye kheri katika akhira, na utiepushe na adhabu ya moto. Kwa hivyo hii utaisoma kila utakapofika kati ya Ruknul Yamani, sababu Ruknul Yamani utaikuta mwanzo, alafu ndio unakuja kuta Hajarul Aswad ambapo utaanza mzunguko mwingine. Kwa hiyo unapofika pale Ruknul Yamani na kabla hujafika Hajarul Aswad, ndipo unaweza kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Naam. Halafu kuna sehemu hii inaitwa Al-Multazam. Al-Multazam hii ni sehemu ambayo ipo kwenye huu mlango wa Al-Kaaba, na hapa ndipo lipo Hajarul Aswad, na hii ni sehemu hii. Fahamiana, hapa unaweza kufika, lakini kama nilivyosema kwa kipindi hichi forget about it, sababu sehemu yote hii ya Al-Kaaba imekuwa imestiriwa, huwezi kufika sababu ya mambo ya social distance na mambo ya kugusa gusa vitu, watu wanaweza kaambukizana maradhi ambayo kila watu wengi watakuwa na mkusanyiko, hivyo haitoruhusiwa kufanya chochote. Lakini ikiwezekana unaweza kuweka mikono yako na kifua na pamoja kwa sehemu hii tu hapa, lakini utakuta watu na ukuta wanafanya sehemu nyingine. Lakini vile vile watu ambao wenye kwenda kule na malengo yao mengi wanafika hapa, unaweza ukakaa masaa 4 5 hapo haondoki. Ushaona? Kwa hivyo wewe ukitaka kufika pale hufiki. Kwa hivyo huna haja ya kujiumiza kichwa ukasisitiza lazima ufike pale. Na ukimaliza mizunguko yako saba ambayo umefanya mitatu ambayo umefanya kwa arramal, kwa ule minne ambayo umefanya kwa kawaida kwa mwanamme, basi sasa unaweza halafu hapo hapo umefanya al-ittibaa, yani bega lako liko wazi, basi unaweza kuirudisha ihram yako sasa katika hali yake ya kawaida. Halafu utaelekea maqamu Ibrahim huku ukisoma wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, yani na alipokuwa akisimama Ibrahim pafanyeni pawe pakusalia. Alipokuwa akisimama Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, hapa ndipo sehemu ambayo alikuwa akisimama Nabiyullah Ibrahim kwa ajili ya kufanya ibada. Kumbuka Nabiyullah Ibrahim na Nabiyullah Ismail ndio waliojenga Al-Kaaba, ndio waliojenga Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahima wa Ismail al-qawa'ida min al-bayt, pale wakasoma ila dua rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wakaomba ya Allah tu takabalie dua kwetu, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Kwa hivyo hapa ndiyo sehemu ambayo Nabiyullah Ibrahim alikuwa akisimama kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hivyo ni sunna kusali rakaa mbili nyuma ya makamu, yani utasali, hii ni makamu hapa, kwa hivyo sali nyuma yake, utasali rakaa mbili za sunna. Na katika rakaa mbili hizi, rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha alhamdu, na baada ya alhamdu utasoma Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha alhamdu na qul huwallahu Suratul Ikhlas. Hiyo ndiyo sunna ya kufanya utakapomaliza tawafu zako saba, ndiyo unakuja kufanya ibada hii, kuja kusali nyuma ya maqamu Ibrahim, na unasema wattakhadhu maqamu Ibrahima musalla. Lakini ukiangalia picha hii tu inakupa uhalisia kwamba mara nyingine sana inakuwa si rahisi kusali nyuma ya maqamu Ibrahim kipindi cha haji, season za haji, yani msimu wa haji, sababu kwa watu wengi na wengine kuendelea na tawafu. Hivyo kusali Usilazimishe ikiwa umefikia katika mazingira haya. Kwa hivyo unaweza kusali nyuma ya makamu ikiwa utakuwa mbali napo, mfano kama huku ukarudi mbali. Ukiwa ghorofa ya kwanza unaweza kusali ukayatazama ipo makamu Ibrahimu iko wapi ile pale, basi ukasali nyuma yake. Ukiwa ghorofa ya pili hali kadhalika unaweza kusali nyuma yake. Haikuwezekana, unaweza kusali sehemu yoyote msikitini, tafuta sehemu tu utakaweza kusali kwa utulivu. Fahamiana, si lazima kwamba tena ukawa unahangaika, mimi haijatosheleza hija yangu mpaka nisali nyuma ya makamu. It doesn't work that way. Tunanifahamu? Hili ni suala la inapowezekana. Inapowezekana swali, haikuwezekana swali sehemu yoyote ndani ya Masjid al-Haram, na vile vile itakuwa sala yako hiyo imesihi, imekubalika. Hii ni picha tu, real picture ya kuona kwa ndani zile nyayo ambazo sehemu ambayo alipokuwa anakaa, alipokuwa akisali, wamehifadhi katika sura kama hiyo. Na hii makamu ilivyokuwa zamani ilikuwa ni sehemu kubwa ambayo kama unaona katika hii picha ilikuwa katika miaka ya 50 huko ilikuwa katika sura kama hii, lakini sasa ndo wameipunguza, wameifanya ile sehemu ndogo tu kupata nafasi kubwa ya kufanya ibada. Kwa hivyo hapa tutakuwa tumemaliza tawaf, na ukishamaliza tawaf sasa utaelekea kwenda kunywa maji ya Zamzam. Baada ya kumaliza kusali nyuma ya makamu, unaenda kwenye sehemu iliyo maji ya Zamzam kunywa maji yake, na maji mengine unaweza ukajirushia rushia au jirashia mengine kwenye mwili wako. Na sehemu za maji ya Zamzam ziko nyingi sana, ushanifahamu. Lakini ukishamaliza hivyo kisunna, unatakiwa urudi tena kwenye sehemu ya Hajarul Aswad kusema, unaosema Allahu Akbar ikiwezekana. Hapa inakupa picha za ile mifereji ya Zamzam, unaona, ambayo ipo ndani ya haram, ndani ya msikiti. Kama hujapata mifereji, kuna hizi sehemu ambazo wameweka hivi vifaa maalum kama ni ndoo ambazo zipo kila sehemu ndani ya msikiti, unaweza ukatumia, na yapo ya moto na baridi, yani tofauti kutokana na mahitaji yako yote yanapatikana msikitini. Na hili vile vile unaweza ukafanya. Halafu wakati wa msimu wa haji vifaa hivi wakati mwingine wanaviondoa, lakini hubakisha sehemu kadhaa ambazo zimebakia msikitini. Na hii hapa unaona mtihani mwingine huo ndo kutokana na ilmu imesema hapa Zamzam for drinking only, women only, khasun linnisa. Lakini ukiangalia hapa unakuta wanaume wapo, wanawake wapo, kwa sababu inakuwa kuweza kuorganize sasa ile system yao, unakuta wanawake hawa hapa, lakini wanaume wako hapa, wote wamekwenda kunywa maji ya Zamzam. Kwa hivyo hii ni moja katika changamoto ambazo zinatokea wakati unapotekeleza ibada ya hija. Kuna vituo maalum kwa ajili ya wanawake tu, lakini kuvipata katika mazingira kama hii unakuta mtihani. Na hii mfano sasa ni sehemu maalum kwa wanaume tu. Kwa nini inakuwa ni vigumu? Kwa sababu unajua watu wanapokwenda haji wanakwenda na magrupu. Kwa hivyo grupu lile linakuwa limefunganyika, wanaume na wanawake wako pamoja. Sasa unapowagawa unaweza wakajikuta mara wakapoteana, hawajui haya, huyu wazako yuko wapi, mwenzako yuko wapi. Ushaona katika sura kama hiyo. Na wengine kama unavyowaona hapa, wanapovaa nguo zao wametengeneza hizi hijabu, huku wameweka signs za kujua wao ni kundi gani la haji. Hii inawasaidia endapo mtu amepotea au vipi, hao ni mwenzake, akitafuta akiona rangi ya kijani anaweza akajua hili ndio miongoni mwa kundi langu. Hii ni mambo ambayo amejiwekea mtu kumrahisishia wakati anatekeleza ibada. Fahamiana. Na hii ni sehemu nyingine ya Zamzam kwa vituo vya wanaume tu, lakini hapa tunaona na wanawake nao wana wapo. Fadila za maji ya Zamzam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu, rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, maji ya Zamzam ni kwa jinsi yalivyonuiliwa wakati wa kunywa. Kwa pale kile ambacho umekinuilia ndicho ambacho utakachokipata, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imo katika Musnad Ahmad na Sunan Ibn Majah. Na kuna hadithi nyingine ambayo imo katika Sahih Bukhari wa Muslim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma'u Zamzam fihi ta'amun min at-tu'mi wa shifaa'un min as-suqmi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maji ya Zamzam ni chakula kutokana na vyakula na shifa, yani dawa kutokana na maradhi. Na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imo katika Bukhari wa Muslim. Wa kana Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu yad'u li bihadha ad-du'a, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. Alipokuwa akinywa maji Maji ya Zamzam. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akipendelea kuomba dua hii akisema, ya Allah, na kuomba elimu yenye manufaa, ilman nafi'a, wa rizqan wasi'a, na riziki yenye kujitosheleza, wa shifaun min kulli da, na shifa kutokana na kila maradhi. Kwa hivyo hapa takuwa tumemaliza tawaf. Kwa hivyo takuwa tupo katika hali ya kwenda katika nguzo nyingine katika nguzo za haj ambayo ni nguzo ya as-sa'i, nguzo ya as-sa'i. Sasa labda haraka haraka tuangalie labda baadhi ya vipi tawafu inayofanyika katika haram. Naona sehemu watu hawa wapo wanakamata hapa kwenye mlango, wakati hapa sio multazam ni hapa. Na haya ni makosa, kuna haja ya kuja hivi, lakini bila ya kuelewa ndipo watu wanafanya. Na kuna hao unaona wanapovamia kutaka Hajarul Aswad, wanaangalia msongamano jinsi wanavyolazimisha. Wengine hao wanawaona baada ya kwenda kuzunguka huku wanazunguka, kwa hivyo wanajikuta wanakosa ile yenyewe. Hii ni picha nyingine kwa mbali, unaona jinsi watu wanavyofanya tawafu. Wake ni mdogo sana, mdogo mno, unajikuta kwamba labda tawafu moja inaweza kuchukua labda saa mpaka dakika 45 Unaweza ukaenda ukasimama, ukaenda ukasimama, wewe unakwenda na nini na shughuli ya tawafu, tegemea wale ambao tayari. Naona hao wengine wanalazimisha kwamba wanakaa pembeni hapa, lazima waje akina mama. Unaona wengine wanalazimisha waje wafikie Hajarul Aswad, kuna mama hapa kwa mama, sasa inakuwa hata tawafu yenyewe inakuwa haina nidhamu tena, sababu kulazimisha mimi nifike Hajarul Aswad. Unaona baada ya kwenda huku, baada ya kwenda huku na kwenda huku. Yote hayo ni kujiwekea lengo ambalo nataka Hajarul Aswad na kuweze. Yote kuna haya kwa hapa na picha ya karibu, unaona mfano wake ikiwa haram. Unaona watu wanapokumana, wanaposhinikiza tu waweze kufikia Hajarul Aswad. Unaona hapo kwenye nidhamu, kuna kina mama, kuna kina baba, watu wengine wanatoka hivyo, hii ni tawafu. Naam, kwa hivyo hii ni mfano wa tawafu na naam, jazakallah khair. Siona message bwana itoe tawafu, hatusikii sauti. Na lakini kama walivyosema katika kipindi hichi ambapo
إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Naangalia haram ilivyo sasa hivi.
أولئك الذين ربحت تجارتهم وما كانوا.
Naangalia haram ilivyo sasa hivi kwamba iko quiet kabisa, iko kimya, hakuna tena watu wachache sana ambao wanaofanya tawafu, na kuna system ya social distancing kwa kipindi hichi ambapo watu ambao watajua kwenda kufanya haji kwa mwaka huu, na unaona ni watu wachache sana wanafanya haji, wanafanya tawafu. Na kwa ufupi naweza nikasema kwamba ikiwa mtu utajaliwa kwenda kufanya haji katika muda kama huu, basi haja yako itakuwa unaweza kuifanya kikamilifu, utapata utulivu na umakini wa kufanya ibada ya hija vizuri sana, kwa sababu watu 60,000 si sawa sana watu milioni 2.5. Watu milioni 2.5 mpaka milioni 3 ni watu wengi sana, lakini watu 60,000 ni watu kidogo sana kwa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ikitokea kama ni miongoni mwa ambao labda umetiania, na usijali gharama, kama utabahatika basi inaweza ikawa ni fursa nzuri ya kuweza kufanya ibada ya hija kwa utulivu na kuweza kutekeleza manasiki zote kwa uhakika na kwa kuwa na hali ya utulivu, tuminani ya hali ya juu biidhnillahi taala. Kwa hivyo hii sasa hivi kama unaona tawafu inayofanyika katika haram, katika mazingira haya mapya, unaona kwamba Al-Kaaba yote imezungushiwa, huruhusiwi kupita katika sehemu hii, na sehemu ya mzunguko wa tawafu imewekewa direction maalum, wapi unaanzia na wapi unaingilia na wapi unaendelea na tawafu yako. Kwa hivyo kama hao wanakuja wanaanza tawafu na wanaingilia katika direction hii, halafu wanakuja kufanya tawafu katika Masjid al-Haram katika mfumo kama huu, ambao hii ndio hali halisi ilivyo kwa mwaka huu, na hatujui kwa miaka ijayo itakayokuja, hatujui kwa mwakani kama bado tutakuwa na janga hili la corona au litakuwa lishapungua, wanaweza wakaruhusiwa watu wengi kwenda kufanya hajj. Takuja kujua wakati utakapofika insha Allah. Naam, kwa hivyo kwa uchache hapa itakuwa ndiyo mwisho wa darsa yetu kwa leo kwa upande wangu. Kwa hivyo tuna ruhusu tena kama kutakuwa na masala yoyote au ufafanuzi kwa kipindi hichi kidogo kilichobakia. Naam. Naam, kuna suala lolote?
Naweza kufunga mfereji kidogo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam ustadh.
Naam, tunashukuru kwa mawaidha haya, ni mazuri, yanatuelimisha kwa kiasi kikubwa sana. Naam, mimi nilikuwa na maswali kama mawili matatu hapa.
Naam.
Nilikuwa nauliza, je, mtu anaweza akafanya tawafu bila udhu? Alafu swali la pili, je, sometimes tunaona kwenye ma TV wanawake na wanaume wanakuwa mix katika laini moja za swala. Je, hili linakuwa lina juzu wakati wa kama busy time, kama kipindi kama labda cha haji hivi au katika kumi la mwisho la Ramadhani watu wanakuwa wengi, kwa hiyo tunaona sometimes watu wanakuwa wana mix katika zile safu za swala. Alafu swali jingine huwa tunaona okay, no, swali jingine ni pale katika makamu Ismaili pale au katika ile no, makamu, no, ile semisako ile pale iliyojengwa
Maqam Ibrahim. Kwenye Hatim, Al-Hatim.
pale pale watu huwa tunaona wanaingia sana pale mle ndani. Je, ni katika sunna kuingia mle ndani ukaomba dua, au wengine pia tunaona wanaingia wanaswali mle ndani japo sunna mbili? Ushafahamu. Alafu swali la mwisho pale unapoanza Safa al-Marwa, upande wa Safa, tunaona kuna watu, baadhi ya watu
Labda suala la Safa al-Marwa tuliwacha sababu hatujafika bado huko.
okay.
Eh?
Naam.
Hilo tuliwache kwanza kwa sababu hatujafika.
Naam. Okay.
Unaona? Kwa hivyo swali lako la kwanza ni kuhusu je, unahitajika udhu?
Naam.
Nadhani hili kwa yule ambaye mwenye kufanya tawafu au vipi?
Naam, naam.
Tunafahamiana hilo. Nadhani sijui labda uliingia late au vile tulizungumzia katika darsa yetu ya leo kwamba kwa mujibu wa kwamba kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tawaf ni kama swala, kwa hivyo ni vyema ukawa una udhu, na maana hata yule ambaye udhu wake umebatilika, basi aula akaenda katika udhu ili aweze kuendelea na tawafu.
Okay. Naam.
Alafu suala la pili kuhusu mixed up, kwamba kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume wanasali pamoja. Hapa nadhani ndugu zetu pale wamejitahidi sana kuweka utaratibu wa wapi watu waswali, lakini lazima tufahamu kwamba mazingira ya kuweza kucontrol watu milioni 2 na nini inakuwa ni mtihani. Na mtihani uko vipi?
Naam.
Kwa sababu si rahisi kuweza, unaona pale wana wale ambao ni wasimamizi wa haji, wale ambao wamo ndani ya haram, lakini kuweza ku coordinate. Na halafu inakuja mtihani vipi? Inakuja mtihani kwamba kama alivyosema kwamba watu wanapokwenda kufanya haji wanakwenda na magrupu ya kina mama na kina baba, ni grupu moja. Sasa pale wanapotenganishwa wanajikuta mara kunakuwa ndo mtihani wa kupoteana. Kwa hivyo maana unajikuta kwamba huwa wanasali pamoja, lakini sehemu pekee ambayo imeruhusiwa kuswali wanawake na kuchanganyika, ambapo katika Uislamu mchanganyiko ni haramu katika sehemu nyingine yoyote isipokuwa tu katika haramu ya Makka.
Naam.
Kwa hivyo hata katika msikiti wa Madina kama uliofanya ziara Madina unakuta kwamba wanawake na wanaume wanaswali tofauti sabuleni, lakini haramu ya Makka kwa sababu ndivyo ilivyothibiti ilifanyika haji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Okay.
Na
Na lile swala pale kwenye hatim pale watu huwa ni
Hatim huruhusi, hatim ni sehemu ya Al-Kaaba. Hatimu watu hawaruhusiwi kuwepo pale, sababu unapofanya pale hapa, ile ni sehemu ya Al-Kaaba, kwa asili yake ilikuwa ni sehemu ya Al-Kaaba. Kwa hivyo huruhusiwi kuwepo pale wala kufanya chochote, wala hakuna fadhila zozote. Mtu anaokaa pale huwa anajipotezea muda wake tu, kwa sababu hakuna uthibitisho wa chochote ambacho kinafanyika. Ile sehemu ilikuwa ni asili yake, kama tulisema kwamba historically ni sehemu ya Al-Kaaba, ilikuwa Al-Kaaba iko katika mfumo kama ule, ilipovunjika ilipojengwa tena ndio kile kikabakishwa nje katika mfumo kama ule.
Jazakallahu khair.
Na kuna suala hapa kwenye nini nasema kwamba je, hii dua wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla unaweza kuisoma hata kama hukubahatika kusali nyuma ya maqamu Ibrahim? Taban ni sunna kuisema hata kama hujabahatika, ni vyema ukaisoma hata kama hujabahatika. Naam, kuna Ustadh Hamed Mrei hapa, naona umenyanyua mkono. Naam,
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ustazi, mimi kidogo nilikuwa nataka tuweke sawa hapa kuhusiana na Masjid Aisha kwa wale watu ambao wanafanya
Tutakuja kulizungumzia hilo.
Okay, that's fine. Okay, sawa.
Lipo mbele chini huku katika nini, ukishamaliza umra tutakuja kuzungumzia hilo.
Ambao na okay, that.
Tanim kwa wale ambao wanafanya umra zaidi ya moja.
Naam. Okay, inshallah. Jazakumul khair.
Lipo katika nini, katika mfumo. Ukishamaliza sasa, kumaliza umra tutakuja kulizungumzia. Naam,
Inshallah. Jazakumul khair.
wa iyyak. Naam, kama kuna suala jingine unaweza kunyanyua mkono, unaweza ku unmute, unaweza kutumia kwenye naweza apologize kama kuna watu wengine wanasema kwamba wakati nilipoweka zile video clip walikuwa hawasikii kutokana na maelezo, ilikuwa mchanganyiko, kulikuwa na zogo. Naomba radhi kwa hilo. Nilikuwa ni unmute ili nitoe maelezo kwa binafsi inshallah. Na huyu mwingine tumefaidika sana, Allah walipe ni khairi kwa jitihada yenu kubwa. Tunajitaka kwamba watu wafahamu, kwa sababu unapofanya ibada ukiwa una ilmu unakuwa na tumanina nafsi, unakuwa na utulivu wa nafsi, unachokifanya ndicho sahihi. Na ni vizuri ukajifunza mapema, usisubiri last minute, sababu wengi wanakuwa wanapenda kusubiri last minute ndio wakaenda kufanya kujiandaa. Lakini kama ulisema kwamba ibada hii kama utajiandaa mapema kuanza kujifunza na kujua taratibu zake na utaratibu wake, inakusaidia kujenga confidence kidogo kidogo, sababu unaweza ukapick. Kuna kama umeona kwamba tumeanza hizi lesson hii ni sasa hivi ni lesson almost ya 5, na ndio kwanza hata haji yenyewe hatujaigusa, na hii ndio tena kwa spidi hii ndio kwenda ndogo ndogo, na haji hatujafikia kabisa. Hii ni leo ni umra hatua ya pili, na bado umra hatujaimaliza. Ushaona? Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kujifunza, na kuna zile tulizozungumza kwamba adhiya, dua ambazo tutakuwa uzitambue na kuanza kuzifanyia mazoezi. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ndani yake ambavyo unatakiwa uvikamate na uvielewe. Naam, kwa hivyo lazima ukianza kujifunza mapema itakusaidia na kujenga confidence ya kwamba unapofanya ibada hii, ima iwe ya hajj, ima ibada ya umra, utakuwa unafanya ikiwa una confidence, unajua nini unachokifanya. Kuna swala amesema hapa, tafadhali rudia, unatakiwa ufanye nini unapofika kona ya Yemen, unapofika ruknul Yamani, kama ulisema kwamba ukiweza kuligusa kama alivyoigusa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vyema, hukuweza basi unapita tu, wala hugusi wala huashirii, ila tu baina ya kona ya Yemen na Hajarul Aswad kuna dua ambayo unatakiwa useme rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unaweza ukaisoma dua hii wakati upo baina ya kona ya Yemen na Hajarul Aswad, katika ile distance ile pale tu ndio unaisoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini katika sehemu yote ya tawafu unayofanya hakuna dua iliyothibiti maalum. Kwa hivyo dua yote utakayoomba, na ndio maana unatakiwa ufanye mazoezi ya kuwa na dua nyingi ambazo ushafanya mazoezi, ima umezihifadhi, ima ushazijua, ambazo unaziomba, au hata unaweza kusoma Qur'an, unaweza kufanya dhikri, astaghfirullah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, kwa sababu wanasema kwamba tawafu ni kama swala, lakini kumeruhusiwa kuzungumza ndani yake. Kwa hivyo mazungumzo haya yasiwe mazungumzo ambayo unayafanya yapo nje ya ibada. Ndio maana sio kwamba tena mnapiga tawafu pale baada mnatia story, vipi babu mshikaji, unajua tena amedondo tawafu hapa. Upo kwenye ibada. Kwa hivyo unatakiwa muda wote ule una focus kwamba ima fanya dhikr, ima unaomba dua, au ima unatafuta dua yoyote, lakini sio kwamba ujipangie dua maalum, hii ya tawafu ya kwanza, hii ya tawafu ya pili. Hayo ni makosa, ni mazushi, watu wamezusha, hakuna ithibati yoyote. Naam, kuna suala nyingine? Naam, basi inshallah, alhamdulillah, tunawashukuru tena kama tulivyosema kwamba itakuwa hii ni sehemu yetu ya pili ya darsa yetu ya Umrah hatua kwa hatua, na biidhnillahi taala tutaendelea na sehemu ya tatu katika siku ya Jumamosi ijayo itakapojaliwa, muda kama huu wa 7 o'clock wa UK time. Biidhnillahi taala tutaendelea na sehemu ya tatu ambapo tutazungumzia sa'i na tutakava sehemu ya mwisho ya kujua. Naam, ushauri wako wa wapiga picha kila hatua ya ibada. Sijafahamu swala, amekusudia kwamba labda watu ambao kila anapiga picha kila hatua ya ibada, labda kama anajipiga picha. Kama nilivyofahamu swala, kama mtu anajipiga picha kwa kila hatua ya ibada, kwa munasaba ya picha yenyewe ni lengo gani? La muhimu kwamba nini maksad ya ile picha aliyoipiga, kwamba kwenda kuwaonesha wengine kwamba mimi nimefanya ibada ya hija, kujiwekea mwenyewe kumbukumbu yake binafsi, kwa sababu hapa tukumbuke kwamba ibada tumezungumza katika maandalizi ya haji, kuna kitu kinaitwa ikhlas. Ikhlas kwamba unafanya kwa ajili ya kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa isije ikawa picha hii ikaja ikaondosha ikhlas yako katika ibada. Fanifahamu, isije ikaja ikhlas kama unapiga picha kwa ajili ya kwa watu wengine kwamba napiga picha waone kwamba na wao itawahamasisha, labda itaweza kuwa motivate. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat, shanifahamu, nia yako ndiyo itayosibu ile picha ambayo uliipiga, lengo lake ni kitu gani? Ikiwa lengo lako kwamba ni kujionyesha, basi unapofanya hija kuna hija dua anasema Mtume sallallahu Allahumma hajjan la riyaa fihi wala sum'a, na muomba Mwenyezi Mungu nifanye ibada ya hija ambayo hamna kujionyesha kwake wala kujivuna. Kwa hivyo utakuwa utakosa fadhila za haji na inaweza ibada yenyewe ikaporomoka yote kamili, kwa sababu haikufanywa kwa ajili ya ikhlas, haikufanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana la kutoa tahadhari kwamba ikiwa hakuna ulazima, si vyema kufanya kupiga picha kwa ajili ya kupelekea wengine. Hakuna ulazima huo, wala kuweka kwenye labda kwenye machati, wala kuweka kwenye your status. Shanifahamu, haya ni fitna ambayo inaweza ikaondosha. Inaweza kuwa nia yako ni njema, lakini yule aliyeiona au wewe mwenyewe baadaye Unajua na sheitani anaweza akatuzaini akaja. Kwa hivyo unaweza kuwekea kwenye picha ukajipigia kumbukumbu zako wewe mwenyewe binafsi ukajiwekea mwenyewe, hilo suala halina matatizo. Lakini ikiwa unakwenda kupelekea watu, unaweza ikaja ikaharibu ile ibada yako. Kwa hivyo ni aula ukajiepusha na kitu kama hichi. Wallahu a'lam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum assalam.